Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tarehe ya 6 ya mwezi wa 3 mwaka ni 2019. Mtazamaji wa MCL Digital, kama kawaida asubuhi tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana dondoo za vichwa vya habari vilivyotokea kwenye magazeti yetu, na leo tuna magazeti mawili, gazeti la Mwananchi lakini pia gazeti la michezo la Mwanaspoti. Mimi naitwa Exaudi Mtei, na moja kwa moja tuanze kwa kuangazia gazeti la Mwananchi. Habari yake kubwa ameandika mgonjwa wa pili wa ukimwi aripotiwa kupona. Habari hiyo nzima imeripotiwa wapi na nini ambacho kinaendelea baada ya kuripotiwa hivyo kwenye Mwananchi? Ukurasa wake wa mbele kabisa wamekuwekea habari hiyo, nunua uweze kujisomea. Lakini habari ya pili ni baada ya aliyekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Edward Ngoyai Lowassa kujiondoa na kurejea kwenye Chama cha Mapinduzi CCM. Katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji amezungumzia mengi sana kumuhusu kiongozi huyo mkubwa aliyekuwa kiongozi mkubwa wa nchi Edward Lowassa kwenye mahojiano maalum na gazeti lako la Mwananchi leo yapo, unaweza ukasoma ukafaidika zaidi. Lakini habari nyingine ambayo pia kwenye Mwananchi leo ipo, wameandika maiti ya kutwa msituni ikiwa na Biblia na rozari. Ni kutoka mkoani Kilimanjaro pale Moshi, ambapo anaripoti kwamba kuna maiti imekutwa ikiwa msituni na Biblia na rozari. Habari hiyo nzima, maelezo imekutwaje na ni ya nani, kwenye Mwananchi la leo wamekuwekea kwa upana kabisa. Lakini habari nyingine kwenye Mwananchi leo wameandika wanufaika wa mkopo wa elimu ya juu wadaiwa bilioni 277. Takwimu hizo zote utazipata kwenye gazeti lako bora kabisa la Mwananchi. Lakini leo ni Jumatano, kuna jarida la siasa katikati ya gazeti lako la leo, unaweza ukapata ukajisomea makala mbalimbali za siasa na wanasiasa wetu. Katika habari za michezo tuangazie gazeti la Mwanaspoti leo limeandika habari nyingi, lakini kubwa ya kwanza kubwa wameandika wazungu Singida United washindia ndizi mbivu. Habari kutoka timu ya Singida United hiyo utasoma ameshindia ndizi mbivu kwa namna gani basi kwenye Mwanaspoti la leo. Lakini habari ya pili kwenye Mwanaspoti wameandika Yanga kumenoga, tarehe ya uchaguzi yatangazwa. Ni tarehe ngapi kwenye uchaguzi wa Yanga? Kwenye Mwanaspoti wameandika kwa upana kabisa heka heka kuelekea uchaguzi mkuu wa klabu hiyo ya Yanga. Lakini habari nyingine ambayo kwenye Mwanaspoti leo hutakiwi kuikosa, baada ya jana Simba kukwea pipa kuelekea Algeria, wameandika Okwi azua hofu Simba ikikwea pipa kwenda kuwavaa Waarabu. Okwi ameripotiwa kutokuondoka na klabu hiyo ya Msimbazi kuelekea kwenye mechi yao dhidi ya JS Saoura ya pale Algeria. Nini ambacho kimetokea kwenye Mwanaspoti wameandika habari hiyo kwa upana kabisa, unaweza ukanunua ukajisomea. Leo ni Jumatano ya UEFA. Mchezo wa PSG na Man United unachezwa leo. Wameandika Mwanaspoti show ya kibabe PSG na Man United. Mchezo wa kwanza Man United alifunga magoli 2-0. Leo nini kitatokea? Basi soma uchambuzi mzima wa mchezo huo na michezo mingine mingi ambayo inaendelea. Matokeo ya michezo yote ya UEFA ya jana, lakini pia matokeo mengine ya michezo tofauti tofauti duniani kwenye Mwanaspoti la leo wamekusanyia habari hizo zote. Unaweza ukanunua gazeti lako mtaani kwako ukajisomea kwa undani kabisa. Kazi yangu ilikuwa kukusomea vichwa vya habari na habari kubwa kwenye magazeti yetu mawili ya leo, Mwananchi na gazeti bora kabisa la michezo la Mwanaspoti. Kazi yako wewe sasa ni kwenda kutafuta habari hizi aidha kwa kununua magazeti haya mtaani kwako popote pale ulipo ukajisomea, lakini pia unaweza kusoma tovuti za magazeti haya ambapo kwa Mwananchi ni www.mwananchi.co.tz, lakini pia Mwanaspoti ni www.mwanaspoti.co.tz. Lakini kama utashindwa kufanya hivyo, pia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa majina hayo hayo ya magazeti yetu unaweza ukapata taarifa hizi kwa undani kabisa. Lakini nikushauri pia kujisajili kwenye akaunti yetu ya YouTube ambayo unatizama kwa sasa ya MCL Digital, ambayo inakupa nafasi ya kupata habari hizi kwa njia ya video muda wote ambapo zinatufikia. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie tu asubuhi njema.